KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Karibu mgeni mwema Ramadhani, karibu mgeni mwema Ramadhani.
Mwa hizo maana za herufi hiyo ni hii ambayo imekuja katika ubeti huu, shahrun bihi, mwezi ambao kwa sababu ya mwezi huo, tasifu nufusu min al-adha, zinasufika nafsi kuepukana na adha, nafsi zinakuwa hazina adha, zinasafika. Kwa nini? Bitilawati alqur'ani wad-da'awati, kwa kusoma Qur'ani ndani ya mwezi huo na da'awati, namna hii da'wa hizi za kuelezea mafi Ramadhana, mambo ambayo yapo ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo tutambue thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tutambue lengo na madhumuni la kuletewa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni neema kubwa sana kwetu sisi Waislamu. Lakini utamkuta mtu anatamani kula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana wake, kitu ambacho kinapelekea yeye sasa nafsi yake sijui lini italainika. Na tumepewa mwezi mmoja tu kufunga Ramadhani, ni mwezi mmoja tu, tena mfupi mno kwa yule ambaye ni mcha Mungu, kama Mwenyezi Mungu alituambia ayyama maadudati, ni siku chache zenye kuhesabika, siku chache mno, ni siku chache. Ndio maana unakuta wale ambao ni wacha Mungu ambao wapo ndani ya lengo la Ramadhani, ikifikia ule mwezi sasa umeenda mwisho, watu wanasikitika, nafsi zao zinasikitika sana kwamba tunatamani hizi siku zimesogeaje, twatamani mwezi ungeendelea huu. Wanazidi kuona tamu na ibada ile. Sasa kwa ule ucha Mungu wao ndio wanahisi kana kwamba ni siku chache mno, lakini yule ambaye si mcha Mungu, basi yeye Ramadhani kwake anaona kama vile ni mwaka mzima, kwa sababu hana amani, hana amani kwa kupenda kula tu. Ndugu zangu, asomu junna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema somu ni kinga, somu ni dawa. Hata madaktari pia wanathibitisha hili. Lakini pia Mtume alituambia kwamba miongoni mwa mambo vitu ambavyo vinapelekea maradhi katika mwili basi ni kule kula kula mara kwa mara. Kula kunapelekea maradhi. Kwa hiyo tumeletewa tiba hii, kinga ya maasi, lakini kinga ya siha zetu, kuepukana na maradhi mbalimbali. Lakini kinga hii tumeletewa kwa siku mchache mno, ayama maadudati, siku chache mno zenye kuhesabika. Tena pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwingi wa masikitiko sana kwetu sisi. Katuambia faman kana minkum maridan, yeyote ambaye atakuwa miongoni mwenu wakawa na maradhi ambao yanapelekea sasa yeye asifunge, au ala safarin, au akawa na safari, ni msafiri huyu, fa'iddatu min ayamin ukhar, basi yeye atalipa siku nyingine. Kwa hiyo kuna vitu vimeondolewa katika kanuni. Tumezungumzia kwamba Qur'ani kwanza ni mujmal, ni maneno ambao ni muujiza, ni muujiza. Ndio maana wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Sasa hii amri fa'tu bi suratin, kama mna shaka shaka na hiki ambacho tumeshusha ambao ni Qur'ani, basi haya leteni sura moja tu, suratin, sura moja tu.
mfano wa hii. Sasa hii ni amri inaitwa amri ya taajiz. Amri ya taajiz inakuja katika maana amri ambayo asili yake ni al-ilzam wal ujub. Amri asili yake ndio hiyo, lakini inatoka katika maana ya yakhruju an maanahu al-asli ila maanin ukhra al-ukhra bi siyaqi al-kalami wa qara'in al-ahwal. Inatoka katika maana ya asili amri ikaja katika maana zingine kutokana na siyaqi al-kalam. Na minha, miongoni mwazo ndio hii hapa, fa'tu bi suratin, haleteni sura, leteni sura mfano wake. Hii sio amri kwamba wameamrishwa walete sura mfano wa sura mfano wa Qur'an wakafanikiwa. Sio amri hii ya kwamba wameamrishwa. Hii ni nini? Inaitwa amru ta'jiz, amri ya kushindwa. Maana yake ni kwamba washindwe, watashindwa kuleta sura mfano. Sasa tukirudi hapa, nini makusudio ya kuleta aya hii ikawa ni sehemu katika ala tarikati mithali katika aya hii ni kwamba hapa tumesema kwamba Qur'ani ni muujiza. Kwa maana hiyo hakuna mwenye uwezo wa kuleta mfano wa Qur'ani, na ndio tunakuta sasa hapa kuna ijazi hadhfi aljumla, kwamba sijui laiti kama ni mimi na wewe tungeleta Qur'ani, sijui tungeweza kuleta ijaz hadhfi aljumla namna hii. Ndio hapa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Sasa kuna fa'aftara ambayo imeondolewa, ambayo ndio nini ingekuwa sasa yoyote ambaye akawa amekuwa na safari au akawa ni mgonjwa waka na safari, fa'aftara ingekuja namna hiyo, fa'aftara, kwa kule kuwa na maradhi na akala mchana wa Ramadhani, basi ndio inakuja sasa fa'iddatun min ayamin ukhra, na alipe siku nyingine, siku zingine. Hii ni moja katika masikitiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, ikiwa msafiri. Wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao wanaweza kufunga lakini kwa shida mno. Tuliwashaka kuzungumzia kwamba hii fi'lu yutiqunahu, ataqa yutiqu itaqatan, yutiqunahu, wale ambao wanaweza kufunga, ni fi'li ambayo inakuja maana yake ni kuweza, sawa, lakini aina ya kuweza kwenyewe ni kuweza kuliko kuwa na uzito mkubwa, kama vile kubebeshwa mzigo mzito ambao huna makama nao, kabeba kilo 300, kilo 300 umebeba, kiasi ambacho unaweza ukachechemea kusogea sogea huku mbavu zinatikisika kwa ule uzito, lakini ukiteleza ikikulemea lile jizigo, basi tayari wewe unaweza ukavunjika au ukapoteza maisha yako. Kwa hiyo bora usibebe. Inakuja yutiqunao, maana yake ndio hiyo, bora usibebe. Kwa hiyo ni kuweza kitu, yutiqunao ni kuweza kitu, lakini kwa tabu. Sasa tabu ya nini? Kumbe Mwenyezi Mungu ametupa ruhusa. Alaikum bi rukhsatillahi, jilazimisheni, fuateni ruhusa za Mwenyezi Mungu katika mambo ambayo amewaruhusu, Mtume alituambia. Kwa hiyo ndio ala alladhina yutiquna. Lakini katika tafsiri nyingine walitafsiri kwamba hapa moja kwa moja hawakutaka tabu, wakaleta takdiri ya la ijazi hadfi alharfi, kuondoa herufi, wa ala alladhina la yutiqunahu, na wale ambao hawawezi kufunga, hawawezi moja kwa moja, basi asema fidyatun tuamu miskini, au fidia ni kwamba wao watoe fidia kulisha maskini, sawa eh? Walishe maskini kila siku kibaba, eh? Kila siku walishe, wafuturu, walishe maskini. Huu ni wepesi ambao Mwenyezi Mungu ameweka. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, mwenye kukusudia zaidi katika ile fidia na nini akatoa ziada, basi hiyo itakuwa ni bora zaidi, ni bora zaidi, ismu tafdhili, eh? Ni bora zaidi kwake yeye. Wa an tasumu khairun lakum, Mwenyezi Mungu asema na kufunga kwenu ni bora kwenu nyinyi, ambao hapo kuna an ambayo ilikuwa tasumuna, eh? Lakini nasema an tasumu khairul lakum, Sema an wa ma baadaha fi ta'wil almasdar, ingekuwa wasaumukum khairul lakum, yani an wa ma baadaha, hiyo an na baada na kilicho baada yake, baada ya an ndiyo tasumu fi ta'wil almasdar, katika kuiawili masdari ambayo ndiyo saumukum khairul lakum, ndio mubtada. Kufunga kwenu basi kule kufunga ni bora kwenu nyinyi. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba ukiwa na maradhi, ukiwa na safari, basi na ukiwa na itwaq unaweza, lakini kwa shida. Lakini mwisho kabisa sema bora kufunga. Kufunga ni bora ili ufikie tu katika lile lengo la nini? La ucha Mungu, la'allakum, lengo na madhumuni ni ucha Mungu.
KHAIRIYYA Online TV.